Mtazamaji wa Master TZ, leo katika habari zetu tumekuletea habari ya masikitiko kutoka nchi ya Malawi. Malawi imepatwa na janga kubwa sana, lakini pia janga lililohusisha maafa makubwa sana hapo nchini Malawi. Zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha yao kutokana na janga hili kubwa la kimbunga Freddy likiambatana na mafuriko makubwa ambayo yametokea hapo nchini Malawi. Na hao ni wanajeshi unaoona wanahangaika kutafuta miili iliyopotea baada ya mafuriko hayo makubwa ambapo ilisababisha watu wengi kupoteza maisha. Na nyumba nyingi ziliharibika, nyumba nyingi zilibomoka, lakini pia makazi ya watu wa Malawi yaliharibika kutokana na hicho kimbunga, lakini pia na mafuriko hayo makubwa kutoka hiyo nchi ya Malawi. Wanajeshi wamehangaika kwa ukubwa sana, lakini pia wanaendelea kupambana kujaribu kuokoa baadhi ya miili ambayo inaweza ikapatikana katika matope hayo ambayo yamesababishwa na mafuriko na mvua iliyokuwa kubwa hapo nchi ya Malawi. Lakini haikuishia hapo, hali ilizidi kuwa tete. Miili ya watu ilizidi kuonekana katika matope na wengine hawakupatikana. Rais aliingilia kati hili janga, lakini rais alitoa tamko kwamba anaomba msaada kwa nchi zingine, I mean nchi za Ulaya, ili ipate kumsaidia kutokana na hili tatizo ambalo lipo, kwa maana limekuwa ni kubwa, lakini watu wamekosa chakula, wamekosa malazi, lakini pia wamekosa kila kitu, hawaelewi watafanya nini, wapo hawaelewi chochote kwa sababu hakuna shughuli yote ambayo inaendelea. Kwa kakili kuomba msaada kwa watu, kwa nchi zingine ambazo zinaweza zikasaidia watu wapate unafuu, lakini pia watu wapate chakula na wapate ahueni namna ya kuishi. Ya ndugu mtazamaji wa Master TZ, wewe kama umeguswa na hili janga, ombea nchi ya Malawi. Saidia kufanya maombi na nchi ya Malawi ipate kukaa katika usawa uliokuwa unaendelea kabla ya hili janga. Usahau kusubscribe, lakini pia usahau comment, kulike na kushare kwenye akaunti yetu ya Master TZ ili wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu kutoka Master TZ Online TV.